Nyimbo zimenibariki sana, na kuna wimbo ambao mliimba kwaya wa kwanza, ulikuwa ni wimbo gani ule? Ile wimbo mliimba, ile nyimbo ya kwaya unakuja ema sana. Haleluya.
Amen.
Ya, nilikumbuka korale wakati tulikuwa tunaimba pale Kalemie. Ya, sasa sisi hatuimbi sasa mzee, sisi tunaimba na majeste. Mama nakuja unakuta hii mara sisi tunaimba na majeste sisi. Lakini tunaona basi. Haleluya.
Amen.
Na kwa kweli nikasikia kukumbuka kwaya ambayo nilikuwa naiongoza pale Kalemie, na ujumbe wa leo kidogo nitaka kufanana na kwa na wimbo ambao umeimba, si kidogo unachukua maneno fulani na teme ya ule wimbo, nafikiri pia unaweza kulingana na somo letu la leo. Ndio maana namshukuru Mungu kwa sababu ameanza kuandaa mioyo kwa yale ambayo tunaenda kuzungumza leo. Haleluya. Basi nilishajitambulisha na majina mmeshajua. Basi kabla tujaendelea tunakaribisha Florida. Haleluya. Ya Florida, usijali ukiwa na jaketi, usijali ukiwa hata ukiwa na sengle utaishi pale vizuri. Haleluya. Ndio. Na pia nimejisikia kabisa kuwa nyumbani. Kuna wimbo nasikiaga tu kiteramo, lusiku lwazene twalali kwa narurema aitia karimbi kaguno mlari. Haleluya. Basi nikaona pendo zinaenea watu yote, nikakosa yangu nikajibakia tu hapo. Naona mzee yuko naruka pale, nikaangalia nani nitanyang'anya pendo, kila mtu naona iko mconnection. Nitakuwa naenda kwenda kujaribia watu. Nikasema ngoja nijirukie rukie hapo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nikatoka kimbia kungoma, nikaona tena nani Shemasi anakuja na nitangulia kungoma. Basi nikasema ngoja niachie. Ngoja nibakilie tu hapa hapa. Haleluya. Kwa kweli tunaona labda kwa wale ambao hawajui lugha, eti siku ya leo Mungu amekuwa na shabaha ya huu mkutano wa leo. Haleluya. Nafikiri ya kwamba kuna shabaha ambayo Mungu amekusudia kwamba tuwe hapa tuweze kushiriki pamoja na wewe. Tuweze kushiriki pamoja na wewe ibada yetu ya leo. Basi kabla hatujaendelea, nitakusihi usimame tusome neno la Mungu. Okay, tutasoma katika Luka, Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, sura yake ya 12 mstari wa 54 mpaka 59. Luka 12 verse 55, no, I'm sorry, 54 up to 59.
Tusome neno la Mungu katika Injili ya Luka Mtakatifu ama Injili ya Yesu Kristo kwa mwandishi Luka Mtakatifu sura yake ya 12 mstari wa 54, tutashuka hapo mpaka mwisho wake. Neno la Mungu linasema, tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Pia Yesu akamwambia ule umati wa watu,
Muonapo
muonapo
mawingu, wingu au sijui. Sio
wingu,
wingu.
asante sana. Muonapo wingu likitokea magharibi, mara mwasema mvua itanyesha, nayo hunyesha. Nanyi muonapo upepo wa kusini ukivuma, nyinyi husema kutakuwa na joto, na huwa hivyo. Enyi wanafiki, mnajua jinsi ya kutambua kuonekana kwa dunia na anga. Inakuwaje basi kwamba munashindwa kutambua wakati huu wa sasa? Kwa nini Hamwamui wenyewe lililo haki? Uwapo njiani na adui yako kwenda kwa hakimu, jitahidi kupatana naye mkiwa njiani, la sivyo atakupeleka kwa hakimu, naye hakimu atakukabidhi kwa afisa, naye afisa atakutupa gerezani. Nawaambia, hautatoka humo hadi ulipe senti ya mwisho. Neno la Mungu. Amen.
Chapia Bwana Yesu makofi ukikaa. Karibu kaa chini. Haleluya.
Amen.
Katika usomo ambao mzee amesoma, ili kwamba kichwa cha neno kiweze kuendana na jinsi tumekiandaa hapa, nitasoma tu ule mstari wa 56 mpaka ule mstari wa angoni tusome ule wa 56. Anasema, enyi wanafiki, mnajua kutabiri hali ya hewa kwa kuangalia hali ya nchi na anga. Kwa nini basi hamwezi kujua maana ya nyakati hizi? Amen.
Amen.
Haleluya. Kama uko naandika, lakini naona wengi waandiki. Kama uko naandika, sisi tunazoea kuandika kama tunaiko vizuri zaidi. Kama uko naandika, ungekuwa naandika, ungeandika kichwa cha neno, naandika kujua maana ya wakati huu. Haleluya.
Amen.
Kujua maana ya wakati huu. Yesu anasema kwamba Yesu akaambia tena, na maana alikuwa ashawaambia. Mtu akisema tena na maana anarudia.
Anarudilia.
Si anarudia, sijua vile. Yesu akawaambia tena watu. Akajaribu kuambia, akaonyesha kwanza uwezo wa mtu, kwamba mtu ana uwezo wa kuangalia wakati na majira, kuangalia anga. Anaweza kuangalia anga, anaangalia wingu tu namna lilivyojipanga, anasema mvua itanyesha, na ndivyo inakuwa. Bwana usaidie sana. Tena ana uwezo pia wa kuangalia, anaangalia anasema upepo utatokea, na ndivyo ilivyo. Mwanadamu hangekuwa na uwezo huo kama Florida kila siku tunakufaka, kama Florida ishakaisha. Lakini kwa sababu mwanadamu ana ule uwezo, wanatuambia mapema kusema kwamba tarehe fulani kuna kimbunga kitazuka, na bado hakijafika. Kuna kimbunga kitazuka. Tunakaa tunakisubiri na kweli tunakiona kinakuja. Na wanakuambia hiki kimbunga kitapita hapa, kingali mbali mbali, Mosea mbali, hakiyakanyaga hata. Na wanaisha kuonyesha kitapita hapa, kinapita hapa Tampa, kinaenda kinapasua hapa, kinaenda kinapita, kinapanda North Carolina, kinaenda mpaka kinaishia wapi? Virginia. Wanatuambia na vile vile wanasema, na ndivyo tunakiona, na wanaanza kuambia watu kila mtu ambaye yuko kwenye ile eneo aanze kutoka pale kabla huyu bwana afika pale. Na wanakipima, wanaona wanaambia watu hiki hakitakuwa kigumu, muingie tu manyumba mtafute chakula mkae manyumba. Na kuna kingine wanasema mtoke. Na kuna kingine wanasema kama mtoke tunawatoa by force. Na polisi anazunguka anagonga kila mlango kokoko, kama mtu yuko ndani wanamnyanyua kwa kinguvu. Kwa unajua kuna wengine watu ni wajinga, wanakuwa na akili zenyewe ziko sijui ziko namna gani. Ni juu labda mjionaki na mtu akifika yake kumwona. Wale siki na nyangulaka gari, unaona gari inakosa ile karatasi mwewe hivi. Huko nafika hapa, hapo kulikuwa manyumba ndio, huko tu ni madeshi ndio kuna. Lakini mwanadamu alipata uwezo wa kutambua kwamba kimbunga kitakuja. Yesu akamuinua mwanadamu. Tuko tunazungumzia kujua maana ya wakati huu. Wakati huu. Sasa tukiangalia katika hili somo Lazima tuone kwanza ufunguo, maneno ngapi ya le mot-clé, maneno keys ngapi ziko humu. Mimi nimeona kwamba kuna wakati, ndilo neno nataka kugusia wakati. Wakati ni nini? Haleluya.
Amen.
Ili kwamba unielewe vizuri, wakati ni nini? Ndio unasema, mbona wakati unaenda? Nini wakati unaenda? Si tunaongeaga hivyo? Ni nini wakati? Wakati ni neno la kutaja ama mfuatano wa matokeo au muda ama kipindi ambamo jambo linatokea. Haleluya.
Oh, sorry.
Samahani kidogo. Si yetu iko wazi hivi.
Ulifunika tambarare.
Ninaweza kama
Oh,
niko Zephyr.
yes.
Sasa kumbe hapa akili inarudi. Nashukuru Mungu. Haleluya. Mwe niko mzuri, si yetu kututambarare hivi.
Yeah.
Sasa wakati tunasema hivi, wakati ni neno la kutaja. Unasikia ni neno kwanza. Ni neno ambalo linataja. Neno la kutaja ama mfuatano wa matokeo au muda ama kipindi ambamo jambo fulani limetokea. Bwana, uliona ule tunaongea bwana. Uliona ule wakati ule bwana alisimama. Unasikia? Unazungumzia muda au wakati ambapo kuna jambo lilitokea. Ile wakati vraiment nilisikia visirani. Unasikia? Huko unazungumzia wakati ambapo kuna jambo fulani lilitokea. Huwezi kusema wakati kama hamna kitu kimetokea. Wakati nini sasa? Waambie mtu wakati. Nini inafanyika kwa wakati? Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tunaishi katika wakati, tunapanga maisha yetu kufuatana na wakati, lakini si rahisi kusema wakati ni kitu gani. Tunasikia sasa tunasema hivi. Tunaishi katika wakati, tunapanga maisha yetu ndani ya wakati. Nitaenda Florida. Tulipanga sisi, tulipanga kwamba wakati, nasikia wakati Jeanne d'Arc watakuja kumudu. Unasikia kuna kitu, kuna tukio litatokea pale, tukapanga na sisi mpango wetu. Wakati utakapofika tutapanda ndege, tunaenda Virgin. Donc kuna tukio lenye linafanya ule wakati uzungumzwe. Huwezi kusema tu wakati, watakuwa huko mjinga, utaona akili inaruka. Lazima kuwa tukio fulani ambalo litapatia ule wakati valeur, ule wakati meaning yake. Wakati alimpiga kofi nikasikia bisi. Yaani kuna tukio lilitokea pale likapatia ule wakati jina. Sasa ningali nazungumza ili kwamba uelewe wakati ni nini. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tena wakati ni mbio moja ambayo wakati ni safari ambayo tunasema ni safari ambayo inakusanya mida fulani, inaifanya kama vile siku. Kuna wakati ambao wakati tunavyotembea huko na badili jina. Wakati uko ndani saa, zile saa zinakuja ku create siku, siku zina create wiki, wiki zina create mwezi, mwezi una create mwaka. Haleluya. Huo wote ni wakati wa mwaka mmoja, ule mwaka wa juzi. Hii yote inaonyesha ni wakati, lakini wakati una value wakati kuna tukio limetokea ndani. Hapo ndio utaelewa wakati, kama kuna tukio limetokea ndani. Na wakati mimi nakaaga, mimi tunakumbushana na bibi yangu, nakumbuka ile wakati mashere gisi tulikuwa tunasindikiza barabara turudi. Eresma hapa sai nani Regine pale, ukiona sai ukiangalia munani yake Mnani mu history ya nani ya WhatsApp yake. Utakuta na naambia na kuya alikamata kwanza ka selfie kama mama akatuma foto. Nijua tutamuuliza hapa. Tuone kisi unapendeza kwa ndio kanisa bana. Lakini sie na huyu mzee tulikuwa tunatuma ba petit frère na ba beau frère na hii barua naandika hii barua petit kimbia. Ukikuta vyoko pale usimpatie kwanza. Unafanya sambla kwanza pale. Unasikia? Ndio tulikuwa tunafanya vile. Ule kijana anakimbia anakimbia anakimbia. Dada biko yeye bien. Vyeko pale hata. Nikuta vyeko pale. Ya, sasa nitafanya. Basi. Sasa sisi leo inakuwa tu ni ku TikTok. Ndio wakati wa leo. Haleluya. Ndio wakati wa leo. Sasa kuna tukio ambalo linaufanya wakati kupewa jina. Sisi wakati ulikuwa ni kuandika barua, mama Trice pale anajua. Gita alikuwa anaandika barua kuendea kwa mzee, anachora kwanza hati. Anachora hati, anaichora hati hivi, basi ndio anaandika I. Hii G naenda nyuma ya hati. Ile hati ndio inakuwa M G Trice. Sasa oh, sasa ndio vitu gani? Akumbe hati sema I love, je t'aime Trice.
Koko kama
Anaandika wewe njoo baba yake ya watoto yangu na bayazali.
yeah.
Wewe njoo, wewe njoo.
Sukuma waboke batete.
Wewe njoo, wewe njoo. Haleluya. Njoo unaona mimi kuna wakati nilikuwa unaenda kwanza unakamata foto yako unaenda ku photocopies. Bana kamata foto yako bana photocopy pale unaenda kwa ndio unaenda kuandika sasa barua. Ni wana foto yake unaitia pale. Njoo ilikuwa nini wakati wetu. Lakini leo haiko nini, ni live. Uko na tena na uko napiga na iko pale. Telefoni ndio unakuta sasa Kasinga nalalamika. Mwana mboga zinalungula. Hapana papa, ni wakati ya mboga kulungula. Biko napiga na TikTok iko pale. Ni wakati wa mboga kulungula. Ndio wakati wa leo tuko ndani.
Kwa nini kutokujua majira na nyakati?
Kwa nini? Kitu Haleluya.
Amen.
Sasa kama haujui uko ndani ya wakati gani, ndo pale kwenye unakuwa kujikuta bana kupanga jini tu, haujui uko ndani ya wakati gani. Bwana tusaidie sana. Juzi tulikuwa tuko tunaongea pale kwa nyumba, basi dada mmoja akatuambia katerme kamwashi. Hatuko mwi wakati wa kujua kale katerme. Tulikatafuta tujue kale katerme, tulikakosa. Haleluya. Njoo shia tukuyua ile terme, njoo tukuyua lakini bale generation walijua ile terme ilikuwa inamaanisha nini. Haleluya. Balijua. Ndio basi huyu gaza anakuwa tu mshenzi, mshenzi. Hayui wakati iko ndani. Yanga linavala chocolat, bleu, vert, jaune, drapeau anaeneza drapeau yote ya Kongo, anaeneza kumwili. Hayui kama vile wanaweza kuvala tu kama ni. Sasa niko naangalia baba yangu wote ndio nisha kumtaka kuambia mama na nilikuwa pale nitakwambia tena nje. Nitakwambia. Kwa kina wangu kuna vala tu ma black. Ndio naangalia baba yangu wote kwa black tu. So no?
Njo wakati ya black.
Angalia tu baba yangu wote kwa black black. Ndio pete mwana huko wewe mpaka sasa niko namuita Mr. Black. Yeye unakuta kiatu black, chaussette black, pantalon black, chemise black, nani kia nani black, cravate black. Unajiuliza petit black za vitu gani? Mimi niko naangalia sababu yana wote, nikiangalia pale Nathanael yeye yote kwa black. Naangalia huyu chef pale yote kwa black. Ule ndio alichanga kadogo, una anachanga black haikosi. Papa ni yote black. Sasa wewe mwenyewe uyuwe Papa Trice utaenda kuvala jaune, vert, rouge, bleu.
Yeah, ako black, ako black.
Mzee, mzee kwa black. Bwana usaidie sana.
Amen.
Lazima Yesu akaona watu wako wanaenda, lakini wana uwezo wa kutambua kenye kinaweza kutokea kwa baadaye. Yesu akaona mbona watu wana kipawa kikubwa, wana uwezo. Na ndio maana ulikuwa unakuta kwamba watu wengi walikuwa wanaenda kwa manabii, na hizi makanisa zetu zenye shie hatulalamika kirita, Ndio wenyewe tutakuwa tunafundisha maneno ya Mungu. Lakini kama huyu mzee Trice angekuwa iko na kuangalia na kuambia maneno ukiwa unakula, kama kanisa inaenda hapa. Lakini kwa vile yeye iko na kuprepare kwenda mbinguni, anapata tu ni maneno ya Mungu inaishia pale. Na kama Mungu akimwambia sema, atakwambia kenye Mungu alimwambia. Na kuna wengine Mungu akusema yeye anasema. Maana usaidie sana.
Amen.
Aha. Sasa Yesu akaona watu wana uwezo wa kuangalia tu. Jiulize, mtu anaangalia tu. Tulikuwa tunaviona si wakati tulikuwa tuko mkambi kule Nyarugusu. Ulikuwa unaangalia kuko fasi wingu ilikuwa na tanda. Hii wingu tu. Hii wingu hivi nakuwa hapa. Bandu mwanze kuanua manguo na vingine. Mvula tu kilipia kinyesha, mvula itafanya nini? Itanyesha. Na kweli ilikuwa vile. Na mawingu na pia, lakini upepo sasa, mvula itanyesha, upepo inafukuza nani? Inafukuza mvua. Na unakuwa ndio vile vile. Yesu akaona kwamba watu wana uwezo mkubwa wa kutambua hii kitu. Lakini kwa mstari wa 56, nani atanisoma kwa Kiingereza pale? Mstari wa 56. Nani Waingereza biko wapi? Haleluya.
Amen.
Acha nisome Kiswahili kwanza. Waingereza wetu habiko. Ingo, aha, twende. Basi. Kuchati hamwezi kuchati mkoseki maneno. Kusoma. Biblia inasema hivi kwa mstari wa 15, nimeisoma tena. Enyi wanafiki. Unasikia? Mnafiki ni nani? Yesu akaona kwamba ni wanani? Ni wanafiki. Kwa sababu walikuwa, kama mtu unajua kula chakula. Haleluya.
Amen.
Unajua kula bugali. Au unajua kula wali na maharage unajua kula. Sasa ukifika kubirai aseme sijua gisi mtu anakulaka. Sipatakuta kwa mnafiki. Nataka tusikilizane. Haleluya.
Amen.
Unajua kula kukulisha kijiko. Na unajua kukulisha mkono tu hivi. Bugali unakata na kijiko unakula. Ikifika wakati wa kirai unaweza kula kitu unapenda. Ameonekana Mwingereza. Tusome pale kwa 56.
56. Hypocrites,
Les hypocrites que vous êtes. Twende.
you know how to interpret the appearance of the earth and the sky. How is it that you don't know how to interpret this present time?
Haleluya. Haleluya. Yesu akaona kwamba ni wanafiki. Walijua kutambua nini? Majira ya mvua. Pourquoi wasitambue sasa hali yenyewe tuko ndani? Akata wanafiki nyinyi. Mnajua kutambua majira ya kila kitu. Mnajua kutambua. Sasa kwa nini mnaweza kushindwa kutambua muda ambao mko ndani? Leo akawaambia aseme, kwa nini aseme hamwezi kujua maana ya nyakati hizi? Kwa nini? We saa juzi tuko na somo moja pale kwetu, imenifunulia vitu vya mingi sana. Tuko na somo inasema kwamba jina lako lisipite pamoja na dunia. Haleluya. Sasa hapa wakati tuko tunafundishwa pale kusepake, walikuwa sasa kila jicho litafanya nini? Litamuona. Sasa tunajiuliza, Yesu, kwa maana jicho litakuwa naangalia tu hapa mpaka naona mwenyewe anateremkia Israeli kule anateremkia, na tunamuona hapa kwetu sasa ni wa Kalundu, kwetu Kalundu hapo tunaona yeye Yesu mwenyewe kule Israeli. Watu walikuwa wanajiuliza itakuwa namna gani? Kwa sababu tulikuwa hatujajua wakati ya ule wakati utakapotokea, majira ya ule wakati. Ndio maana ilikuwa inatuchanganya. Eti wale washahidi wawili watauliwa na kila kabila, kila lugha, wataona maiti yake inazagazaga kumnani kwa barabara. Tulijiuliza maiti yenyewe inalala tutaiona hii tuko Uvira kule. Kumbe majira ya ule wakati tulikuwa hatujaiona. Sasa kwa sababu tunajua sasa majira ya wakati huu, kumbe itajulikana, kila mtu atakamata live kwa TikTok live, kila mtu atakamata YouTube, bana publier kila fasi, na kila mtu ataona vitu viko live. Sasa kwa zile Kwa zile nyakati majira yalikuwa bado hayaja kuna, kwa sababu kuna majira na wakati ni vitu viwili kwa tofauti. Haleluya.
Amen.
Matukio ambayo yako ndani ya wakati tunaweza kuyaita wakati mwingine ni majira. Ndio bwana. Wakati una mvula kuko majira, donc mvua inataka kunyesha. Sasa tukawa najiuliza wakati huu ni wakati wa namna gani? Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa Yesu akawaambia wanafiki ninyi, kwa sababu alijua kwamba wako wanafanya sambla, wanajua. Akawaita ninyi mko wanafiki kwa sababu mnajua kutambua majira. Kwa sababu gani msijue maana? Unasikia? Maana ya wakati huu. Kwa nini msitambue? Tunajua kasi wote. Mwanadamu amepewa uwezo. Unaweza kufikia mtu. Unaweza hata hujaongea. Sijui tunasema saikolojia. Unaweza kumfikia mtu, jambo baba, jambo, unaikala kimya. Anaweza kuwa na sehemu kidogo kukutambua kama una hasira. Si tuna ule uwezo. Unaweza kumwangalia tu mwenzako anaangalia. Msaliko. Kuna wakati mtoto anakuyaka tu, jambo baba, anapita. Tunajua jambo huyu kuna kitu anataka kulomba. Tunajua. Kuna mtu anaweza kuja anajipitisha, iko anataka kushtaki mwenzake hapa. Tuna ule uwezo wa kutambua pia ile yote. Sasa kama mwanadamu amepewa uwezo wa kutambua ile yote, kwa nini asitambue wakati? Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa Yesu akawaambia watu, ninyi mko wanafiki kwa sababu mnayajua lakini mnafanya sambla. Ndio maana yake sasa kuwaambia.
Mm.
Hata kwamba mko mnajua venye tuko amo na mnajua ni hiyo wakati kuna kitu gani kitafanyika, lakini mko wanafiki, mko anafanya sambla. Mnafiki ni nani? Ni mtu ambaye anaweza kujua kitu anakisema tofauti na kisa anakijua. Na kupenda kimoyo wake hakupendi, ndio mnafiki huyo. Ninajua lakini hajui kitu. Mnafiki. Nitakupatia na moyoni mwake nakwambia sitakupa. Omo lali na njala uko nategemea kama nitakuletea. Frere, niko na nitakuletea. Omo atijua atafika minui atapata na watu kwa omo na halali njala. Ule ndio mnafiki. Neno la Mungu likaonyesha ya kwamba Yesu anawaambia watu ya kwamba mnatakiwa kujua wakati ambao tuko ndani, kwa sababu sio wakati wa mchezo. Kujua maana ya wakati huu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kujua maana ya wakati huu. Hasa watu wengi wako wanafanya sambla. Anakuja hima sana. Anakuja hima sana. Anakuja nisha sababu. Bwana Yesu anakuja kuwachukua wale wote waliomwamini. Kumbe naweza kukumbuka kidogo.
Yes.
Unasikia? Akajaribu tuko akawaambia, mnajua ni wakati ambao mimi niko nakuja kutengeneza ufalme. Juzi wakati niko nasema haya maneno kanisani pale, na wengine walikuwa hawajui kabisa. Tukakuja kujikuta kwamba mnakumbuka ile wakati Yesu aliingia Yerusalemu. Aliingia Yerusalemu na punda, anapanda mwana punda. Nakumbuka zile habari tunazisomaka.
Ndio.
Na shiwe tulitoka kusepake kule miti ya mitende. Ile siku tulikuwa tunaenda na miti ya mitende kwa makanisa. Ile siku ndo siku Yesu alikuwa anaenda kutawaza kuwa mfalme wa Israeli. Ile siku ndo siku Yesu alikuwa anatayarishwa kwenda kutawaza kuwa mfalme wa Israeli. Sababu hata katika maandiko yanasema, tazama mfalme wako anakuja anapanda mwana punda. Sasa Waisraeli wakafanya nini? Wakamkataa. Akaona hasira akatoka akaenda. Na ndio kama tuko tunapitia mwa hivi yote ni kwa sababu walikataa. Ile siku ndio ufalme ambao ule wa millennium, ule ufalme ambao Yesu atakuja kukaa miaka 1000. Ile siku ndio ungeanzaga. Kwa sababu siko kwa hilo somo, maandiko iko pale na tungeyasoma. Sasa iko na mnajua wakati huu ni wakati Atafuta kuambia ni wakati wa ufalme wa Baba unataka kuanza. Lakini Mungu mnafanya sambla. Sasa muone hamjui kile kiko pale. Na baada ya hapa akawaambia hivi, nafurahi sana katika ule mstari wa 57. Inasema hivi: na kwa nini hamwezi kujiamulia wenyewe jambo jema la kufanya? Ulishajua unafanya sambla, lakini unajua batu ya Mungu. Tukiangalia dunia gisi iko natembea, dunia gisi iko natembea. Nishakwambia mfano, miaka yetu haiko ndio miaka ya Bakasinga. Anatusaidie sana. Ingawa tuko mu generation moya, lakini generation ilikuwa na vipindi vinatofautiana. Miaka ya Bakasinga haiko ndio miaka yetu. Miaka yetu haiko ndio miaka baba biko hapa. Kwa sababu gani? Vitu wakati uko na matukio ambayo yako nabadilisha wakati. Sasa kama hujui maana ya ule wakati, nakwambia ndugu yangu, atakuja hii mtabaki. Hakuna kitu kuna teseka hapa duniani kama haiko kwenda mbinguni. Wewe kama kuna mbinguni unatafuta, basi hakuna kitu kunateseka kama vile kwenda mbinguni. Sasa wakati utaangalia majira, akasema ya kwamba afadhali munapatana na mshtaki wako mungali munjia. Juu atakuamulia kama unashindwa kufanya nini? Kujiamulia. Ushindi huyu na huyu nani huyu Dunda Muyesu. Alifikaga pale Kampala kwa kupana injili, alisema kaneno moja sijawahi kusahaulika. Akasema ukishindwa kuwaza watakuwazia. Na ndio watu wanakuwa na mafujo mkanisa, hana mawazo, akiwaza na ndio mawazo yake yanakuwa sasa. Hapana, tunafanya mambo sasa. Tuliuliza, ulisema mawazo yako? Hapana. Sasa kwa vile ulikosa mawazo, wenyewe kuna mawazo walikuwazia.
Hata wakusemea.
Acha wakusemee, ulikosa vya kusema.
Yes.
Sasa Yesu akasema seme, kwa nini msijiamulie jambo lililo jema wakati ungaliki? Mstari wa 58 aseme maana kama mshtaki wako akikupeleka kwa hakimu, eti hakimu atafanya nini? Atakuamua. Kisha hakimu anakuamua na kupatia nani? Tulisema ofisa. Ndio kisi Biblia mzee ilisema. Atakupatia ofisi. Kwa Kiswahili Kiingereza atakupatia polisi. Akimaliza kukupatia polisi, asema polisi atakufanya nini? Atakutupa wapi? Gerezani. Na ukimaliza kutupa gerezani, asema hautatoka mule mpaka ulipe senti ya mwisho. Sasa mfano huu kidogo unatofautiana na gereza ambalo wale ambao hawatapatana na hakimu, sababu kutakuwa ni kilio cha kulia na kusaga meno, hatatoka mle. Lakini katika gereza za leo unaweza kutoka ndani ukarudi tena ufanye shughuli zako. Lakini hapa Yesu anataka kuambia kwamba angalia wakati namna unavyotembea, tengeneza maisha yako. Usikuwe distrait na wakati. Ndio tunajua kama mko mumode, mko mfashion, mko sijui mkipindi cha vijana ndio, lakini angalia wakati. Je, wakati ambao tuko ndani, matukio yake yanakuruhusu na wewe uyaende ndani ili kwamba uone unampendeza Mungu au unamchukiza Mungu? Watu ya Mungu, watoto yetu, watumishi wenzetu, wa mama wa baba, tuko katika wakati ambao unatakiwa kujua maana ya wakati. Haleluya!
Amena.
Haleluya!
Amena.
Wakati huu kuna mtu anajua maana ya wakati huu kivyake. Kila mtu anajua maana ya wakati wake kivyake. Yesu maana ya huu wakati alisitasoma ile andiko, utaliona katika Luka 21 mstari wa 29 mpaka 33. Yesu ndo akapana mfano ya wakati huu. Haleluya. Sasa lakini wewe unaweza kuwa na maana yako. Kuna mtu ambaye aliishi maisha ya tabu sana Afrika. Sasa hivi nishakuwa hapa niko mu wakati sasa kufanya nini? Na mimi nikule. Sasa wengine walikuwa wanakula juu nilifanya retard miaka, nimetoka kunyumba niko na miaka 30 sasa before mimi ni récupérer. Ndio yeye maana hii wakati inampatia nikula sana juu yuko deja kwa Marekani. Yeye ndio maana yake. Yeye bwana, maana ya hii wakati uko Marekani unamaanisha nini? Hapana. Nimesha kulipisha watu yangu. Bali ni wote wenyewe walinitesa.
Maana ni wakati ya kubalipisha. Yeye ndio maana yake ile. Haleluya. Mtu mwingine ukimuuliza maana, hapana, mie hii ni wakati vraiment kufanya maprojet zangu. Yeye ndio maana ya hii wakati. Lakini Yesu anasema tujifunze kwa mtini. Ndio maana ya wakati. Eti ukiona mtini unaota, unakuwa na maua yanaanza kuchomoza, asema ujue kwamba muda wa mavuno unakaribia. Haleluya. Matunda yatatoka na unakuja kuvuna matunda yako. Muda wa mavuno ndio unachelewa. Katika lile somo tulisoma unabii wa Danieli, namna gani Danieli Mungu alifunulia miaka ambayo inabaki kuishi kudunia. Tulipima kwa hesabu pamoja na kanisa tukajikuta kwamba ile miaka ilishaisha. Tuko mkipindi cha neema ambacho muda wowote kanisa linaweza likachukuliwa. Tuko tunajifunza dhiki kuu kwa leo. Tuone kitu kitakuwa baada ya kunyakuliwa kwa kanisa. Ndio maana nakwambia ndugu, sasa tuko nafika kwa maandiko mengine, kila mtu anasema bandugu, kama ndio sisi vitakuwa hivi. Mungu wangu, vitakuwa namna gani? Kwa hiyo jua wakati huu, maana ya huu wakati. Sio wakati wa kujilipisha kisasi, ni wakati wa kujua kwamba maua yamechomoza na matunda yatafika pale na mavuno yanakaribia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jua Yesu akawaambia mfano huu kwa sababu ya kumaanisha wakati ambao tuko ndani ni wakati ambao muda wote kanisa linachukuliwa. Angalisho, usipotee ku TikTok, usipotee ku Facebook. Tunazitumikisha sisi sote, lakini uzitumie katika hali ambayo inaleta utukufu kwa Mungu. Sio katika hali ya kuprovoke wanaume wala babibi wa watu, hapana. Sio wakati utumie mazile mitandao kuseduire watu wengine. Hapana, tumia mitandao katika hali ambayo iko sawa, iko nzuri, kwa sababu hii ni mitandao ambayo itafanya kazi wakati Antikristo atatawala. Sasa shetani yuko anapima kuonesha watu uzuri wake, ndio tunaitumia na tunaiprofite kwa hiyo wakati kutangaza hata pia injili. Kwa hiyo wakati itakuwa sasa tayari kufanya kazi yake ambayo sasa vile hii nani lia nani AI, si mnajua wote vijana, si mnajua ile ni kitu kimoja kenye njo kitu hatuko kwa hii science sema tupanue sana pale tuangalie kitu kenye tuko mwakati gani. Hata leo tukimuita saa hii, good morning, good morning, mnaongea kama unaongea na mtu. Sasa vile mwenzako tu unaongea sasa mwenzako, how are you? Okay, I'm okay. Anakuuliza ulikula nini? Haiko mtu, haiko nini? Anakuambia sema intelligence artificielle ambayo inamzidi mtu kweli. Leo hakuna daktari mwenye yuko qualifié yuko na opere mtu bila AI. Njo zinaweza zikadiagnostikia magonjwa ndani ya mtu. Hii intelligence ukimuuliza sema jua nini wanakutumia, sema hapana, mimi niko na akili kushinda mwanadamu, na ni kweli. Lakini mwanadamu ndiye alifanya nini? Ndio alimtengeneza. Wanakuambia Marekani wako nombre gani nisikia ile sema uongo. Kuna idadi ya mamilioni ya kazi itaisha ili atakamata kazi. Fasi kwenye wewe uko na kawia kupanga madokima, yeye msekonde. Hata saa hii ukimwambia hivi Lia redige barua yangu ya nani application ya kazi kuomati. Unamaliza tu kuomati. Inashuka pale. Wewe faut ikale waze I was me my name. Ye kumwambia tu ninataka application nani barua ya kuomba kazi kuomati ambayo hivi na hivi. Uko namaliza tu. Okay. Pale pale nakushushia kwa ai. Unaangalia sasa kama uko nyota modifie na modifie, unakamata na print barua unaituma kwa msekonde. Lakini kama kuandika sasa ule mtu ile akili na wewe mko sawa basi. Na ndio maana watu wengi tujue wakati tuko ndani watu wengi watapotea. Tuliimba, tulihubiri, tuko na hubiri hapa, tuko wa bishop na wengine. Watu wengi watapotea. Angalisho, jua maana ya wakati. Jua maana ya usikuwe distrait. Haleluya.
Amen.
Usikuwe distrait. Na andiko la mwisho. Andiko la mwisho nitalisoma katika Mathayo. Andiko la mwisho Liko katika Mathayo. Mathayo 25 mstari wa 14, iko mrefu, lakini nitasoma kidogo tu. 25 mstari wa 14 mpaka 30. Kama utasoma unaweza kusoma ile yote mpaka 30, lakini acha nisome kwa haraka haraka. 14 tunasoma hivi, Mathayo 25 14 up to 30. Tunasoma hivi: wakati huu itakuwa kama mtu, unasikia Yesu angana anazungumza juu ya habari ya nini? Za wakati. Iko naambia watu juu ya wakati. Wakati huo itakuwa kama mtu mmoja aliyetaka kusafiri ng'ambo, aliwaita watumishi wake. Sikia ili andiko, nataka sura 15 ndio nitasoma tu zaidi, nani mstari 15, mengine tutaruka. Nataka unisikilize kwa ile 15, ningali 14. Eti wakati huo itakuwa wakati gani? Huu tuko tunazungumzia. Itakuwa kama mtu mmoja aliyetaka kusafiri ng'ambo, aliwaita watumishi wake, akawakabidhi mali yake. Sikia 15. Alimpa kila mmoja kadiri ya uwezo wake. Mmoja fedha talanta 5, mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1, kisha akasafiri. Haleluya. Sababu muda turuhusu utasoma mpaka kule chini kwenye nimekuambia, nitakupatia story iko tu pale afu tunamaliza. Asema kulikuwa tajiri mmoja alitaka kusafiri. Akaita wafanyakazi wake. Akamwambia mimi nataka kusafiri lakini nitawaachia fedha. Unajua fedha haiko pesa nani? Hapana gold iko nani silver ndio tunaita hiyo mwa anglais. Eh? Silver ndio anglais? Ah, okay, argent mu français. Silver. Akakamata material ile ya silver ambayo mmoja ilikuwa na pese talent 5, mwingine ilikuwa na pese talent 2 na mwingine ilikuwa na pese talent 1. Lakini kwa ile mstari kuna sema akampa kila mmoja kulingana na uwezo wake. Nataka usikie hili neno. Alimpa kila mmoja kufuatana na uwezo wake. Alijua huyu wa moja nikimpa 5 hakuna kitu, na tutaona kweli namna gani walifanya, na alijua kufanya kwa sababu alijua wafanyakazi wake. Na huyu wa tatu, wa mbili akamuita akampatia 2, wa moja akampatia 1. Sasa mimi naenda nataka mubaki mnafanya business na nini na mali yangu. Biblia inasema aliwapa mali yake akaenda. Wakati alirudia, yule wa tano alifanya business akaongeza nyingine 5 ikakuwa 10. Yule wa mbili akafanya business akaongeza 2 ikakuwa ngapi? 4. Na ule wa moja akafanya naye vyake. Sasa wakati alirudia akawaita kila mmoja, akaanza kufika pale akamwambia ule wa tano, chef, nilitumika na nikapata faida nyingine 5, njoo iko hapa. Lakini angekuwa wewe ungesema nipata faida ya 4, ile moja unaiachia nani? Mamako nyumba. Lakini alikuwa mwaminifu akaleta yote. Na bosi akamwambia hivi, mfanyakazi mzuri. Eh bwana, wewe uko mfanyakazi mzuri, tuone ukisoma pale chini. Ngoja nisome pale ili kwamba nisiseme ambaye aseme mtumishi aliyekabidhiwa talanta 2 akaja akatoa talanta 2 fedha, akasema bwana, okay, aha. Akamwambia nini? Niko tafuta neno. Bwana wake akamwambia, vema mtumishi mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, nitakukabidhi makubwa, njoo ufurahi pamoja na bwana wako. Haleluya. Akamwambia hii kidogo tulikuwa mwaminifu na ukaiongeza. Eh bwana, hapana, kuja ufurahi pamoja na bwana wako. Sasa ule wa mwisho naye akafika akamwambia hivi, huyu wa mwisho njoo, ndio maana alisema alipatia kila mtu na anajua uwezo wa mtu. Ndio maana wachungaji baba, tujitahidi wakati tunaleta watu muhuduma, Yesu anatupatia watu wafanye huduma, tuangalie pia na uwezo walio nao. Eske anaweza kubeba hii huduma? Haleluya. Sababu kama ukimwangalia tu kwa sababu ya macho, Basi kuna mtu ambaye ningesema hapa labda mko kwa mitandao ilikuwa hapa sinisikia hapo nilisema basi kwa macho unaweza kuona unamwachia huyo kanisa na kesho anakuwa kwambia sikutaki hapa tena. Sababu macho ilikuonyesha kudanganya kwamba huyu anaweza kufanya hii kazi ya Mungu hapa. Lakini tunaweza kuwa na sisi tunadanganyika katika ile hali ya vile. Lakini huyu alijua wafanyakazi wake wote. Kila mtu alimpa kadiri ya uwezo wake. Sasa ule wa tano akafika akaonyesha ingine tano, akasema mtumishi mwema mwaminifu. Kwa hii kidogo ulikuwa mwaminifu, nitakufanya mwaminifu kwa mengi. Sasa ule wa mwisho wakati alifika pale, aha, tuone yako, akachomola moyo. Sema chef, mimi najua kama wewe unakaa mtu mubaya sana. Wewe unapendaka kuvuna kwenye kufanya nini? Haupanda. Nikaona kisi huko kisi tu nikalaka vile. Nikakamata ile talanta yako nilichimba chini nikaifunika mule, njoo nikamata talanta yako bosi, njoo sio nipatie inakosekana ndani. Usikia kunidai? Bosi akamwambia hivi, sasa uko mjinga uko mpumbavu. Unasikia?
Amen.
Bosi alimjua. Sasa kama ningemwachia ile tano kama angeomba. Alimjua. Sasa na alimjua. Kwa vile ulinijua kama mimi napendaka faida. Nasikia si akamwambia, kwa nini talanta yangu hakupeleka kwa watu mama hapa bakupatia maentere? Juu sasa ningefika ningekuta entere iko pale, jua nini kufanya vile. Na wewe unajua tabia yangu kama mie napendaka faida. Haleluya.
Amen.
Huyu mtu ninaweza kumlinganisha na Yesu. Yesu ni mtu ambaye anapenda faida. Anapenda kile ambacho amekupatia kifanye faida, kifanye kazi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Wewe unajua ya kwamba mimi ninatafuta kwenye sikuweka, lakini je, ni kweli hakuweka kweli? Sikuna alimpatia pesa yake.
Mm.
Hakutafuta kuburi, hapana, nilikupa pesa yangu. Sasa ina maana kwanza unanisemea uongo. Mimi sitafuti kwenye sikuwekea, niliweka kwako. Sasa kwa vile niliweka kwako, si ungekamata unapeleka wale wa mariba, ningekuta sana nani talanta yangu inaongezeka. Kwa nini? Sasa wewe uko mfanyakazi mbaya na mvivu. Kumbe wewe mumkamate kwanza ile moja yenye iko nayo. Unasikia?
Mm.
Wampatie nani ule mwenye iko na ya mingi. Bakakamata ile moja, bakapatia ule wa disi kwa ngapi? 11. Ndio maana papa mama, fanya kazi ya Mungu. Ulikuwa hauna sauti ya mzuri. Huyu anacheza mdhambi, anacheza mchezo. Ile roho mwenyewe alikuwa anamuimbisha ule, atatoka mule, banamtia moyo, banashtuka kesho. Mbona fulani anaanza imba vya modeli nyingine vraiment. Kwa hivi. Mbona usha no, huyu alicheza ile roho yenyewe ilikuwa, ile talent ilikuwa ndani yake, wakaitoa wakaibandika huko. Sasa Yesu anatafuta faida.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Anataka faida.
Amen.
Talanta ni huduma ambayo tumepewa. Kama umepewa huduma ya uimbaji, imba. Kama una uwezo nenda hata kwa mitandao. Kuliko ni kupota wakati kwa TikTok, nenda kwa mtandao, fanya kazi, fanya, imba. Haleluya.
Amen.
Imba. Yeye anapenda faida. Hubiri, anapenda faida. Sasa wakati alikuja kumwambia wewe mfanyakazi mbaya, sasa hakujua wakati Yesu alijua kwamba anataka kumwambia kama wakati mimi nataka njoo faida. Sasa kwa vile uko mbaya, sema mtoe nje, mumtupe nje. Kule kuko nini? Kuko mbwa mwitu na vitu vingine vyote. Kule ndio bataiana na mambwa mwitu kule. Na mwe mkui hapa muingie na mimi mkule raha pamoja na mimi. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Jua wakati tuko ndani usikuwe distrait. Ni wakati wa kutumia talent ambayo uko nayo. Ni wakati wa kutumia talanta uko nayo. Umepewa talanta. Ninashukuru Mungu kwa sababu mchungaji Trice Mungu alimpatia talent moja ya ajabu. Nyumba yake yote ni waimbaji. Ni waimbaji. Wote. Haleluya.
Amen.
Sitajiacha nyuma na mimi bakao ni waimbaji.
Mm.
Haleluya.
Amen. Amen.
Talanta yangu inalingana wote.
Amina.
Lakini bako njoo ba mingi njoo banaimba vya nguvu sana vya wakati.
Talanta ziwake.
Haleluya.
Talanta ziwake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakwambia wewe garso uko pale, wewe dada uko pale. Nakwambia hii ni siri. Jua wakati, maana ya hii wakati. Usikamate modeli nyingine, chezesha hii wakati, lakini kuna wakati utakuwa kama vile huyu mtu asema utatupwa nje. Au jua tukusoma pale. 30. Mmoja tusome kwa Kiingereza ili kwamba tuelewe. 30. Ngoja nisome kwa Kiswahili. Inasema hivi, na kuhusu huyu mtumishi asiye na faida. Unasikia? Kuna watumishi mkanisa hawana faida.
Tunawang'ang'ania lakini hawana faida. Ndio papa mmoja akaniambia hivi, niko pale Kalemi. Asema Baba Revera, ule pasa nilimfukuza nikamwambia nisimuoneke tena mkanisa. Baba. Papa ukamfukuza. Nilimfukuza nikamwambia nisimuoneke tena kanyaga mkanisa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini tunaweza kuona kama alifanya mbaya.
Ndio.
Lakini tukiangalia kwa hiyo mfano, aseme hana faida.
Hana faida.
Mfano tukiangalia kwa hiyo mfano, aseme asiye na faida mtupe nje, nje gizani, huko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Bwana tusaidie sana. Sana faida baki kitu gani mkanisa? Lakini tukiambia mtu wewe dada huna faida mwa kanisa, toka siingia mwa kanisa. Kwa mitandao watatutangaza. Watatangaza kwa mitandao. Lakini tukiangalia logic, basi kuna faida gani mkanisa? Kwa hiyo Yesu amekupatia talent ili kwamba ujue wakati tuko ndani ya wakati gani. Namaliza nikwambie hivi mpendwa, tuko mwakati wa Yesu anakuja. Ndio mfano huu. Bwana alituachia talent wakati alipaa mbinguni. Talent gani alitupatia? Ninaacha Roho Mtakatifu. Haleluya. Atafanya nini? Atawafundisha yote, atawatia nguvu, atawagawia vipawa, aseme anagawa kadiri apendavyo. Anatupatia. Sasa yeye bado angali atarudi kuja kuuliza report ya kazi. Sasa utamwambia nini? Mimi nitamwambia nini? Jua, tambua wakati huu ni wakati wa kupoteza watu. Ni wakati wa baba wanakuwa katika hali yenyewe, hautajua hata kama ni papa. Huko naangalia, huko naangalia papa unasema huyu ni iko na watoto wanalingana naye, lakini benye wanafanya havifanani na baba. Njoo wakati tuko ndani. Ile siku mama yako ananiambia garso moja biko na mama yake couplage wote biko mkaleso. Mama na nani na mtoto biko mkaleso. Tena kaleso anakamata njoo huku nyuma. Njoo biko na bakamata mafoto huku nyuma. Mama kona kwa ile foto mama ndio niliiona kama nitafanya hizi ni macho basi nikaiona. Bwana usaidie sana.
Amen.
Ndio wakati tuko sasa. Wewe mwenyewe utambui wakati na utaingia mkaleso pale kwa kulisha. Utafuta na wewe kaleso. Juu haujui wakati tuko wakati gani. Haujui maana ya hiyo wakati. Haiko wakati ya kucheza ndani. Juu ukijua maana ya hiyo wakati, maana yake mavuno yanataka kuvunwa. Hautacheza na hiyo wakati. Hautacheza na ujana wako. Mbinguni hakutakuwa nini? Jijima ni jijima. Jijima nani? Hakimu atasimama aseme atasimama unatupwa nje. Kuna kuwa kilio cha kulia na sasa mimi naangalia ile kilio cha kulia na kusaga meno. Mpaka na meno inasagika. Ni kilio modele gani? Ni kilio modele gani? Njoo ile mzee anasema Raheli akasema hapendi mtu akumnyamazisha. Alipata maumivu makubwa sana. Kwa hiyo namaliza nikwambie ndugu yangu, jua wakati tuko ndani maana yake inamaanisha nini? Huyu wakati haumaanishi ujitafutie wenyewe unapenda vya mwili. Ndio, fanya jenga manyumba fanya, lakini ukumbuke kwamba ni wakati ambao mavuno muda wote Yesu anakuja kuchukua kanisa. Haleluya.
Amen.
Sababu sina muda kusema ile mahesabu ambayo iko katika Danieli, namna Mungu alimfunulia miaka, tukaihesabia wote na kanisa pale, tulihesabia miaka, tukaenda miaka isi ilifika mpaka kwenye ile miaka ilifanya nini? Ilishakaisha. Tuko njoo wakati wa neema, kwa sababu Yesu neno Paulo akasema hivyo, aseme kwa sababu gani Yesu nani Antikristo hayanyanguki? Kwa sababu kuna yule bado anamzuia, na ni nani? Kanisa bado lingaliki hapa. Na tukiangalia matukio, mambo mengi iko tayari, kila kitu kiko tayari. Kwa hiyo kwa sababu hii nakwambia mpendwa, jua maana hii wakati sio wakati wa kucheza, ni wakati wa kumtafuta Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio wakati ya kufanya mchezo na ujana. Ndio tunaona kama uko kijana, uko famous, uko sijui nini, mnakuwa na materme zenu, na sisi tunaweza kusikilia kwenu. Materme ziko za mingi, lakini jua ni wakati wa kutafuta Yesu. Ni wakati wa kutumia talent ambayo uko nayo. Kama ni gitaa, piga gitaa kwa utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama ni nyimbo, imba kwa utukufu wa Mungu. Ili kwamba wakati unaimba kwa utukufu wa Mungu. Kuna vijana mmoja waliniimbia pale na kivali. Ya. Mzee, ile kwa unaweza kuipata tena baba?
Juu nilikuwa na makwaya mingi. Me kuna korale moja nifika nikamwambia tena mama. Kuna kwaya moja nafikiri ndio ilikuwa kama kwa yenu kama vijana vijana. Balimbaka. Kutuma balinimbaka. Nikasikia nikasema hii. Sasa mwingine garson kaka kuimba pale. Pale kama alikuwa kama anachunga marobine. Kama alipata kama alikunywa sumu nakumbuka kale nani. Kisha akaenda kushukuru Mungu, akamata mikrofoni akaimba. Sasa ulitaka kuelekea. Sijui kama ndio. Akakamata mikrofoni papa. Asema alimpatia kasumu kwa mganga kwa mwambia sema yake asiimbe kwanza, asitoe sauti ya mingi banduku. Alipiga aliimba wimbo mmoja. Nikajiuliza, hivi naona imbaka? Na mimi ndio mimi najita famous kuimba msi. Naweza na mimi naweza kuimba hapa na mtu kuimba hapa na wengine watajazwa hapa.
Eh, eh.
Bwana saidie sana. Lakini kuna vipawa vinazibishaka vingine.
Sukuma wimbo.
Ni korale baba mali kwa kuimba. Wanatwalika na mama. Watu wachungaji tunakalaka na maneno ya mingi wachungaji munisa tunamaliza banduku. Mungu anisamisha sema tunamaliza, Mungu nisamesha sema tunamaliza na tumalize. Baba mmoja akasimama akaimba. Watu wote wa wa wa, anaimba anaimba, anacheza anacheza anacheza. Dada mmoja anamwangalia tu. Anaruka anaruka anaruka. Anamaliza. Kuna wakia wimbo mmoja ule nataka kuomba nafasi bandugu. Mimi nataka enda. Ndio kiongozi basi kumbe vile huyu anataka enda, acha tuingize kwanza huyu dada aimbe, kisha njoo afanye nini? Aende, wewe ukiwa kumalizia, sema sawa. Akaikala chini. Mama missionary. Ule dada aliimba. Shika mtu unasikia mwenyewe huko anacheza kwa kichwa. Mama alimaliza, tukapiga mikono. Ewa. Malizia wimbo yako. Nitaimba tena. Kuna vipawa vinazimisha vingine. Aliimba sasa, tuachie pale. Haleluya.
Amen.
Njoo talent Yesu anatafuta hizi. Wakati unaimba faida inaonekana kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Naimba inaonekana kwa Yesu. Hapo mlikuwa mnaimba sasa kama ni nani labda sisi tungesema nani nani spete mtu ikale. Hao bazao. Kuna vitu ambavyo unaweza kusimama unasema hata kama nahubiria kama ndugu. Tuko tunasema ukweli. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo namaliza nikwambia hivi, mpendwa, jua maana ya huu wakati. Wakati huu ni wakati wa mwisho, ndio maana yake kwa kifupi ni wakati wa mwisho.
Wa mwisho.
Kwa hiyo kuna yule alikupatia talent yake anakuja kuomba hesabu ya talent yake. Kuna mtu alikupatia kazi uifanye, anakuja kuuliza hesabu ya kazi ambayo alikuambia uifanye. Kwa hiyo mpendo mwenye uko hapo unisikiliza, na kama mko kwa mitandao, sijui kama unakuwa na mitandao hapo, mwenye uko unatusikiliza kama ni kwa Facebook kama Facebook gani, niko nakwambia hivi, haiko muda tena kucheza na vitu wenyewe unaona tu naona unashabikia tu na ruka ruka na ruka ruka. Niko nakwambia hivi, neno la Mungu sema atakuja kama mwizi. Atakuja kama mwizi, hatutajua. Watakaojua ni sisi ambao tunamtafuta Kristo. Haleluya.
Amen.
Unashituka tu fulani haiko mnyumba. Ndio nikauliza mule mkanisa, sasa watu ya Mungu, mimi mnyumba tuko watu 12. Kisha 10 na nani, kisha kaende naenda. Bale watatu, mnaona yeye sasa mtabakia mwele nyumba. Nyumba mnene ya chambre kama ni 7 kama ngapi? Chambre 5. Mnaona yeye itakuwa yeye bale wanaweza kubakia mule. Si mnaona kama ni kitu moja utaanza kulia machozi. Na nyuma ya pale kuko sasa miaka 7 ya nini ya dhiki. Yenye sasa ile unakuwa kusikia sasa Antikristo anaanza kufanya kazi. Haiko mateso moja ya nguvu sana. Ili kwamba ile miaka 7 yaseme kama siku hazingepunguka, aseme na moya angeonekana katika Yesu. Sababu dunia itaishia pale. Watu wengi hawajui hili. Wakati sio atakuja kuchukua kanisa, dunia itaendelea. Itaendelea tu hivi hivi tu na mamikrofoni, bitaendelea miaka ingine 7 ya Antichrist na mwaka ingine moya ya nani samani na miaka ingine 1000 millennium. Sio kama mnanielewa. Miaka 7 na miaka 1000. Itoka 1000 na ngapi? Na 7. Ingali itakuwa tu. Sasa miaka 1000 sio ni mingi. Lakini ya hii 1000 haiko kila mtu, ni wale ambao wakati Yesu atakuja Kufanya vita, wale watatoka mbinguni na wale ambao watakuwa walikufa katika ile dhiki kuu. Wale watakuwa wamefia imani, damu ya mwana kondoo iliwatafuta kwa wokovu wakakataa. Sasa wale wenyewe watajiokoa kwa damu yao wenyewe. Unachukua alama, uchukue usichukue. Antichrist miaka 3.5 itapita, ile 3.5 itakapoingia hautasafiri bila nani? Bila chapa. Hautafanya kazi bila kitu. Sasa ile wakati ndio itakuwa seme wa milimani wasifanye nini? Wasishuke mabonde.
Mabonde. Na walio kwenye mabonde wasipande milima.
Wasipande. Na mwenyewe aseme mwenyewe alifichama mu plafond asishuke mule.
Yes, abakie huko.
Abaki kule. Sasa jiulize ni wakati gani? Tukisoma hii ile mapigo ile nani mihuri saba, mapigo saba, baragumu saba, na kuambia ni hatari. Ndio maana mpendwa, jua wakati tuko ndani. Usikuwe distrait na mambo yenyewe kunapita dunia. Achana naye mambo, tafuta kwanza wewe mbingu. Haijalishi mtoto na mkubwa. Biblia inasema akaona wakubwa kwa wanani? Kwa wadogo wanasimama mbele ya kiti cha hukumu. Mimi niko mloko nitafanya. Fanya mwenyewe unapenda. Iba mboga mchungu. Kwa hiyo nataka nikwambie wakati huu maana yake ni wakati wa mwisho. Mungu akusaidie, utafute mapenzi ya Mungu, utembee pamoja na Mungu ili kwamba Mungu atakapokuwa anauliza wale wafanyakazi ujikute kwamba unakuwa na neno ya honor, aseme mfanyakazi mzuri njoo hapa. Ya Mungu wenyewe na Yesu we.
Njoo hapa tuchangie kwenye.
Aseme mimi na Yesu tuanze tuikale tu. Yesu, Bwana Yesu. Biko Yesu. Lazima Yesu biko hii, niko namuona macho kwa macho hivi. Njoo pale kwa niseme atafuta machozi, haiko uko nalia, uko na Yesu wewe mwenyewe tu, biko nanipiga na mkanisa, njoo wewe. Njoo wewe Yesu. Sema petit. No no. Anapangusa. Haleluya. Anapangusa. Kwa hiyo nataka nikwambie, hautafika kile kipindi kama haujui wakati tuko ndani ya wakati gani. Hii wakati itakupoteza. Tafuta kujua wakati hii ni wakati gani. Ukijua wakati ni wakati wa kupotea, watu wanaenda kuangamia. Na sipendi kuongea mambo ya dunia, dunia siko na evolue. Dunia iko naenda mahali nyingine yenyewe. Sasa hii mimi nakwambia kama haiko tu Mungu, nakwambia hakuna mtu ataresiste. Hakuna mtu ataresiste. Kwa hiyo Mungu akujalie neema na Mungu akusaidie ujue maana ya wakati. Mungu akubariki. Amen. Nitakuomba, sitamuomba eti nani tumuombe, a. Nitaomba kanisa tuseme sote tujiombe, kwa sababu hii wakati ina concern kila mtu. Wakati huu wewe kila mtu unalenga kila mtu wakati kumpoteza kila mtu. Lakini kwa vile kuna yule ambaye tunamtegemea, hatutapotea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eti yeye anatuzunguka kama vile milima inavyozunguka nini? Yerusalemu. Ndivyo anavyozunguka wana wake. Kwa hiyo tutaenda kumwambia Mungu, mwambie Baba unisaidie. Yeye mwenyewe akuonyeshe wakati, kwa sababu akikuonyesha wakati kuna mambo mengine ambayo yatataka ya kutoa, unakumbuka ni wakati wa mwisho. Utasema sina muda na hiyo wakati, niko na muda kutafuta mbingu. Umwambie Mungu akusaidie, akujalie neema ili kwamba utembee pamoja na yeye, ili kwamba usimame pamoja na yeye. Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen. Oh.
Amen.
Haleluya, amen.
Oh, amen.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Oh, tembea na Yesu.
Oh, amen.
Tembea na Yesu.
Oh, amen.
Tembea na Yesu.
Oh, amen.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Oh, amen.
Haleluya, amen.
Oh, amen. Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen.
Utaweka mikono juu, mikono yako juu wakati tuko napaza sauti hapa na tutamwacha mzee atatuombea kanisa ili kwamba kila mmoja amwambie Mungu, Baba, umwambie Mungu, Bwana, nataka unionyeshe siri ambayo katika huu wakati, sababu Akufungue macho. Utakapokuwa umefunguka macho, utajua mitego ya shetani kukupoteza. Baba, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo,
Uliye juu ya yote Yesu Kristo,
tunainua kanisa lako mikononi mwako Yesu.
neno lako na sifa zako Yesu.
Angalia watoto wako Bwana, tumelipokea neno hili.
Wewe Mungu ambaye unayeweza mambo yote Bwana,
Angalia kila mmoja amelisikia neno hili.
kwa sababu tunayaweza kupitia ututiaye
Asante Bwana kwa sababu ni kipindi ambacho watu wengi dunia inawafofusha wasiweze kujua maana ya wakati huu, wasiweze kutambua majira ambayo katika wakati huu.
uweza wako na neema yako Yesu inatosha. Nani kama na wewe Mungu?
Baba, watoto wako angalia, wamenyosha mikono yao katika alama kuonyesha kwamba mikono yao iko juu.
Nani kama na wewe Yesu Kristo? Hakuna yote ambaye tunaweza kulinganisha naye
Ni wewe unaweza kuwasaidia.
hapa duniani na huko juu mbinguni, hakuna.
Wanaweka mikono yao juu, ni alama kuonyesha kwamba wao wanashindwa na wewe unaweza kuwawezesha. Wao hawawezi, ni wewe ndio unaweza kuwawezesha.
Ndio,
Acha Bwana usimame pamoja na kanisa, acha utembee pamoja na watoto wako, acha usimame pamoja na huyu mama, huyu baba, huyu kaka, dada.
haleluya. Asante Yesu, asante.
Baba, sote tunahitaji usimame pamoja na kila mmoja, ili kwamba tujue wakati huu ni wakati gani.
Ndio
Tusicheze katika machafuko, tusicheze katika dhambi, tusicheze katika njia za kutupoteza.
ya ndio
Acha kila mmoja Bwana ufungue akili zake apate kujua wakati huu Baba unamaanisha nini kwake. Sio wakati wa kujilipisha kisasi, sio wakati wa kukula na kushiba na kula na kulia ulafi na ulevi, ni wakati wa kutafuta mbingu. Baba, acha usimame pamoja na kila mmoja, tembea na kila mmoja Baba. Nisaidie Yesu Kristo, nijue wakati huu unamaanisha nini kwangu Yesu Kristo. Nisiwe mtu wa kukataliwa wakati nimefanya kazi yako, nisiwe wakati wa kutupwa nje nikalia kilio cha kutoa cha kusaga meno wakati Baba niliweza Bwana kufanya kazi yako, kumbe nikawa kilalo cha wengine.
ndio,
Baba, cha Bwana utusaidie Baba, tujue maana ya wakati huu ili kwamba tutembee katika makusudi yako.
haleluya.
Baba, tunakushukuru kwa sababu utatuwezesha na kututia nguvu na kutusaidia katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Asante, asante, haleluya,
Acha tumwacha mzee atuombee Mungu.
amen. Tunasema asante Yesu Kristo kwa neno ambalo umelituma kwa mchana wa leo kupitia mtumishi wako. Neno linapotoka mbinguni halirudi huko mbinguni tena, linakaa mioyoni mwetu na kufanya kazi pamoja nasi. Ni kama vile mvua inyeshavyo kwenye ardhi na haitarudi tena mbinguni, inaotesha mimea na kuleta mazao. Sasa Bwana, tunahitaji mbegu ambayo imepangwa mioyoni mwetu izae matunda. Bwana, ulisema tunayaweza kupitia wewe ututiaye nguvu. Tunahitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Yesu, kwa maana wewe ndiye ndio msaada wetu, wewe ndiye msaidizi wetu, wewe ndiye kila kitu kwetu. Ndio maana Bwana, sisi hatutaweza bila wewe. Tunakuhitaji ukae nasi, kaa nasi. Mitume walipokwenda Emausi, ulipokaa nao ukamega mkate pamoja nao, walipomaliza kula wakafunguka macho, wakasema kumbe tulikuwa na Bwana wetu. Bwana, wewe kaa nasi, tunakuhitaji katika maisha yetu na katika huduma zetu, ili tusipepetwe kama vile ngano inavyopepetwa. Mjina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Tunaweza keti chini tumalize ibada yetu kwa siku ya leo.